Sasa mwanangu, udemu wako ana sura mbovu.
Ah, wapi mwanangu? Hapo mwanangu ejao wewe ujue.
Sio, wewe si unamuona yule demu jamani. Wewe wanaume sisi tuna moyo kweli. Sasa jamani wewe unakuwa na moyo kweli. Yaani hapa ndo kavaa vizuri, angevaa vibaya ingekuwaje? Wewe jao.
Mwanangu, mwanangu ejao. Sasa sikiliza mwanangu, ngoja tuangalie huyu hapa.
Sasa wewe uone pisi hapo.
Mwangalie mwanangu anankomo.
Dada mambo. Bwana, hii mali iliyopita hapa unaionaje?
Ah, mali ya kawaida tu mwanangu yule.
Mali ya kawaida lakini sema kama ina asili ya dharau. Yaani mipaya hapa imefunga.
Eh, na kama ulijua dharau ipo pale.
Baba ngoja kwanza. Oh, wewe mdada. Wewe mdada, dada eh.
Nini unasemaje? Mbona watu wengine kwa wasumbufu? Muda mwingi nakusikia ujue.
Alafu ujue Muza atakanyaga yule. Kwanza yule mdada amjui. We Muza! Muza!
Wewe mkali na nini na wewe mwanangu? Ushaniona nimesema na peace tena hapo mwanangu nataka nilete mambo mengi.
We Muza njoo basi. Unajua nakuitia nini?
Sema dada, tusubiri dakika yao tunakuja. Dakika 0 tunakuja.
Usichelewe na haraka zangu. Unajua unanichelewesha na mambo kibao yananisubiri huko.
Ah, sichelewi dadangu. Dakika yao tu. Yaani dakika yao nisubiri dakika yao tu. Kuna mwanangu kaniita pale. Si umesikia tena, si wauni bwana. Dakika yao nakuja.
Atakanyaga yule. Yaani wewe angeakanyaga.
Yaani wewe mwanangu nawe una roho ya kwa nini kishenzi mwanangu?
Ah, sio hivyo mwanangu. Yaani mwanangu ungeakanyaga.
Kuya kanyaga wewe una roho ya kwa nini? Kama shemeji uniambie tu mwanangu. Isifike tena hatua hiyo hadi ya nani kukoseshana amani tena. Sijui unakanyaga nini tena baba.
Yule demu yule ana tabia matusi. Sasa ukienda pale najua ukienda tu utalosoka losoka alafu itakuwa shida. Pale sasa ukienda hiyo simu weke alamu.
Alamu.
Eh, najua pale ukitukana tu yengea.
Eh.
Unaonga pale ile simu wewe kika sikioni ndo cha kutokea pale.
Hilo nitafanya ila kwa ustaa wangu mimi. Siwezi nikafeli mwanangu, unajua. Baridi. Sasa dada, tunaweza tukaendelea na mada yetu ambayo tulikuwa tunazungumza.
Haya, mada gani hiyo tuliokaa mimi na wewe tukaongea?
Ah, unanisaulisha na dada, si tulikuwa tunaongea hapa mawili matatu, kaniambia jina lako nani vile.
Wewe unaanza kuvuruga au unachanganyikiwa eh? Uko ulipotoka umechanganyikiwa vibaya sijui. Yaani sikuelewi kama umeachwa na demu wako huko.
Hadi hapo ushanifelisha au lakini kama vipi wewe achana na. Sasa mimi bwana nilipokuona bwana, yani kiukweli nimekuelewa dadangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji tujenge mahusiano. Tena mahusiano yasiwe mahusiano ya kitoto. Mahusiano ni bonge la mjengo la mahusiano. Yaani kiasi kwamba hadi kijiji chote kione wivu. Jinsi gani mapenzi yetu yatakavyokuwa. Au hilo unalionaje labda?
Mahusiano gani nataka kujenga na mimi? Umesikia mimi fundi mahusiano au?
Jamani. Kwa sina jenga mahusiano, tuna ufundi wa mahusiano unatoka wapi tena jamani?
Kwanza mimi tabia zako za kishenzi shenzi simaindishi, umeelewa? Yaani hizo tabia za kiumbwa mbwa wafanyie wengine lakini sio mimi. Kwanza nataka kujenga mahusiano na mimi una hela kwanza?
Habari za hela tena umekuwa mrembo kibubu. Mimi bwana nimekufuata hapa tuje tunabali nani maisha, habari na nini, habari ya hela tena kumbe umekuwa mrembo kibubu. Au kavi bwana basi bachana na hayo mambo bwana. Au unasemaje?
Yaani siku nyingine ukiona kama huna mada maalumu usinisimamishe bu. Yaani usinichanganye kabisa.
Ngoja dada, ngoja. Simu inaita. Mkali umenisave mimi. Eh, halo. Unaweza kaenda tena na simu. Eh, halo. Nitakuja hapo muda si mrefu. Alafu una akili kama pele. Kinachofuata episode inayofuata tuanze nyumbani kwanza.
Ah, vipi hujafanikiwa?
Basi kaka achana naye mimi.
Ah, ila mimi si nilikwambia.
Wewe acha tu kaka.
Ukataka tupinge.